Kwa hiyo karibu, hapa ndo nyumbani. Haya ndo maisha ya nyumbani. Sikia uhuru, hapa ndo nyumbani. Kwa hiyo karibu. Bwana mtulieni kwanza, mkaeni kitako.
Oh, mshikaji vipi?
Ah, sikilizeni. Kwa utulivu kabisa. Shafahamu eh? Bwana nimekuja nyumbani, nimekuja na sister. Atoka kijiji huko, mambo ya town hayajui. Shafahamu? Lakini sasa kuanzia sasa hivi sitaki mtu kwa sababu
Kwa hiyo umeamua au sio?
Wewe ndo hutaki mtu yani, kwa hiyo unavunja ushikaji au vipi? Kwa sababu ya sister yako.
kama navunja ushikaji, ila nachotaka mimi sitaki mje kuniharibia. Kwa hiyo mimi nishaambia hivyo, sitaki kuona mtu nyumbani.
Huyo mwanamke si anatoka shamba huyo? Basi.
Kwa hiyo mimi hivyo ndo chasema.
Oh, jamaa atakuja kumyayusha yule mwanangu.
Eti demu. Ah, demu mwenyewe anatoka shamba huko.
Mwanangu mnajua vipi? Mimi sasa hivi siko na demo, alafu demo ndo kashatua mtaani mwanangu. Niacheni mimi hiyo kazi.
Ah, baba vipi?
Kwa demu gani?
Ah, vitu vya shamba ndo venyewe hivyo mwanangu, kwa sababu kule napitia mwenyewe mjini yani.
Ah,
Kabera bani kwanza.
Sema
mnyama, utaki mzaha mnyama.
ndo hivyo mwanangu, sema ndo hivyo mwanangu. Niacheni mimi hiyo kazi.
Kwa makini
Sema mwanangu ndo hivyo, asija akatokea mmoja hapa akaanza kwenda kumhadisia mwenyewe.
Baba, kwani ushongo wa kwako peke yako?
Ah, tulia.
Mshongo gani? Na yule.
Lakini wale wale hawana ishi wale.
Basta yule.
Wale.
Subiri kwanza. Mwanangu tulia tukamwangalia huyo mtoto anatoka shamba huko. Sema lakini unajua vipi? Kama mkali. Itabidi niachie mimi.
Ah, baba, kama pisi mwenyewe nalitaka mwangu.
Sasa wewe mshikaji ndo unataka kuleta mambo ya kishamba. Pengine wewe demu si mshamba kama hayo mambo yako wewe.
Ah, baba, mimi sina kitu mwangu, niachie.
Ndo kama nilivyokuambia tunaenda huko. Akiwa mkali niachie mimi kama mbaya mbaya, mimi sitomtaka mwanangu, nitakuachia. Sema unajua vipi? Wewe kaa kama mshenga tu mwanangu, twenzetu.
Ah, baba, kama vipi twenzetu tukadwa yupo. Nakuonesha yupo.
Sister mambo.
Poa.
Vipi bidhaa zako nimemkuta?
Yupo.
Oya, vipi mwanangu? Mimi si nimwambia msije hapa.
Poa.
Eh?
Ah, kuna issue ilikuwa tunataka tuongee.
Ondokeni. Kama kuna issue nipigeni simu, nitakuja maskani, lakini nyumbani mwambia msije. Hapo ondokeni basi. Potea. Ingia ndani. Sasa sikiliza. Mimi naenda zangu dukani. Lakini kama nilivyokuambia unanisikiliza, hapa nyumbani sitaki marafiki wa kiume. Umefahamu? Wewe sasa hivi kwanza ingia ndani.
Haya. Mimi toka nije hapa. Yaani naambiwa nikae ndani tu, sina uhuru hata kutoka. Ngoja nikae hapa nje kitako. Mimi si juisi.
Asalamu alaykum.
Huyo mtoto hajarudi tu, subiri mpande hapa juu maana hapa mvua.
Haya, asante.
Ah! Hicho nini?
Alikuwa kanituma juisi.
Ah, hapa sitaki mtu. Hem toka. Na juisi yako. Pesa iko. Ah, tuanze.
Hodi.
Karibu.
Shoga, mambo?
Poa.
Ujambo?
Jambo.
Shoga, naona kuonaona tu hapa. Unamokaa humo.
Ndo namkana.
Basi shoga, naomba urafiki.
Shoga yangu, bora fanya uondoke. Akikukuta hapa, aelewi la mazi na lala na niswali. Kwa hiyo bora fanya twende zako.
Kwa hiyo wewe maisha unayapenda?
Tayari.
Siyapendi lakini nitafanyaje? Na ndo nipo hapa kwa kakangu.
Kwani wewe una kwenu?
Nako
Sasa tena unang'ang'ania nini?
hapa ndo kwa kakangu.
Sasa wewe usikubali kuteswa maisha yako kwa zamani, sio sasa hivi. Kama una kwenu na hujafukuzwa, mimi nakushauri bora uende kwenu. Maana wewe kaka yako mimi namjua vizuri, watu wote hapa mtaani wanamjua yeye. Ana gugu huyo.
Haya sawa shoga, basi nitalichukua hili.
Sasa nisemeni kuage tu. Ana sijakatokea hapa kaka yako tena kaja kamendea.
Eh, wapi tena hii?
Nenda kwetu.
Kwenu?
Kwetu eh.
Mbona hafla hivyo na mbona hujaniambia kama unataka kuondoka?
Mwenzangu mimi nishachoka manyanyaso. Maana unanifanyia hapa si madogo. Mimi sio na mashoga la sio na marafiki. Kwa hiyo naenda zangu kwetu na kuacha na jumba lako hilo kwa heri.
Ah, subiri kwanza, subiri.
Hemniache.
Jinga kweli yule. Itakuwa kapata shoga hapa, kamshawishi. Lakini mwache aende.
Ah, mwanangu. Dragon mwanangu. Alichotufanyia mshikaji juzi sio poa mwanangu.
Ah, sio poa mwangu, antufukuza kama mbwa yani.
Sasa kamleta sister yake ndo atutimue kama vile mwanangu.
Yake yenyewe mfupi, ala mbele wala nyuma, anzingua tu ule mshikaji.
Yule jamaa mshamba tu yule songi yule. Yeye na sister yake wote wa shamba wale mwanangu.
Ah, mwanangu, kantimua ile siku zile alioniambia kamnulia juisi.
Ha? Wa mpaka akakutimua?
Aha.
Da, mpaka udogo mwanangu pia kamtimua mwanangu.
Ah, mshikaji sio poa ule.
Da, mwanangu ule mshikaji wake Richi yule.
Ah, lakini mimi simlaumu, alikuja mapema akaambia mwanzo.
Washikaji vipi? Washikaji wangu wanafanya hivyo?
Mwanangu nazengua kisa sister mwanangu. Kakae na sister yako mwanangu. Si unaona sister ndo mshikaji? Kakae na sister yako. Sema mwanangu unajua vipi? Umuoi wewe yule.
Da, washikaji zote wanatupa da. Na sister yenyewe pia chasepa. Hapo sijui atanifanya nini sasa hivi. Sometime bora wanakubali washikaji bwana. Ah. Da, washikaji ndio kila kitu. Na ukiwa na dada itabidi ukubali tu kuwa na shemeji.